Niliwaambia vile vile kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii nirejee niliyoyasema jana. Wafanyabiashara wote watakaokuwa humu wawekewe viwango vidogo vya malipo ili waweze kumudu kulipa. Na la tatu, tuhakikishe kwamba wanapatiwa mitaji. Leo tunapozungumza hapa zaidi ya bilioni 96 zimetengwa. Mwanzo zilikuwa 31, mwaka huu wa fedha 46, lakini kuna marejesho katika ile ya awamu ya kwanza ambazo zinaendelea kutolewa. Karibu tutafikia bilioni 100. Nadhani tumeshafikia katika kuwawezesha wafanya biashara na wajasiriamali. Lakini hakuna njia nzuri zaidi ya kuwasaidia zaidi ya wale ambao tayari wana shughuli wanazozifanya. Kwa hivyo ningependa wafanyabiashara wetu wale ambao hawajapata bado mitaji au mikopo hiyo ambayo haina riba, basi mjipange vizuri katika vikundi ili tuweze kukufikieni mfanye biashara zenu vizuri zaidi. Kwa hivyo sote tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha wale ambao wanalichafua soko letu tunawadhibiti. Lazima libaki kuwa zuri kwa kipindi kirefu kijacho. Wale ambao wanafanya biashara nje, maana watakuwepo watu, tukifungua tu hapa wataanza kuweka barabarani pale. Hao tusiwaruhusu, watu wote wawe ndani ya soko. Wale ambao wanafanya biashara pembezoni mwa barabara, sasa iwe basi waingie katika masoko. Na la ndugu zangu wafanya biashara, ni kwamba sasa tusiwe na muda wa kufunga soko, mtu afanye anavyotaka. Unataka kuondoka saa 11, nenda. Unataka kufanya biashara mpaka saa 4, 5 ya usiku, ruhusa. Unataka kukesha, basi kesha, soko liwe wazi.
Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Wakati wa zoezi hili linaendelea la miradi hii, Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa, mimi na waziri mwenye dhamana ya masoko, lakini na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi. Kila pahala tumekuwa tukipata mashirikiano. Hapa nimesema kwa mnasaba wa shughuli hii, lakini kwa miradi yote tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana naibu katibu mkuu na timu yake. Kwa kweli amekuwa akituma wasaidizi kila wakati na mara nyingine tunakuwa pamoja. Mheshimiwa, nawashukuru sana, wamesaidia sana kufanikisha jambo hili.
Tukuhakikishie ofisi hii, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Bahati nzuri ofisi hii ni ya kwako. Tukuhakikishie Hakuna atakayerudisha unyayo nyuma katika kutenda kwa maono yako. Tuliamua katika wakati mgumu, lakini ulitutia moyo na hatimaye leo maendeleo tuliyokuwa tunayatarajia tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tutaendelea kuishi katika maono hayo ili matumainio ya wananchi wa nchi hii yakakamilike.
Nasema kwa sababu nimeridhishwa. Nilipotea huko nyuma, sikuona mambo mengi, sikuyaona. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa. Tumeelewana jamani? Nimevutiwa na matendo mazuri aliyofanya, kwanza kwenye Wizara ya Afya. Amejenga mahospitali ya mkoa, mikoa yote Unguja na Pemba. Amejenga hospitali za wilaya kwa wilaya zetu zote Unguja na Pemba.
Jambo hili.
Tukuhakikishie ofisi hii, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Bahati nzuri ofisi hii ni ya kwako. Tukuhakikishie hakuna atakayerudisha unyayo nyuma katika kutenda kwa maono yako. Tuliamua katika wakati mgumu, lakini ulitutia moyo na hatimaye leo maendeleo tuliyokuwa tunayatarajia tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tutaendelea kuishi katika maono hayo ili matumainio ya wananchi wa nchi hii yakakamilike.
Nasema kwa sababu nimeridhishwa. Nilipotea huko nyuma, sikuona mambo mengi, sikuyaona. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa. Tumeelewana jamani? Nimevutiwa na matendo mazuri aliyofanya, kwanza kwenye Wizara ya Afya. Amejenga mahospitali ya mkoa, mikoa yote Unguja na Pemba. Amejenga hospitali za wilaya kwa wilaya zetu zote Unguja na Pemba.